Hii ni Mtoro TV.
Na nimekufanya wewe awwalun nabiyina khalqa, ndio kiumbe wa kwanza wa mitume aliyeumbwa. Yani wewe nimekupa utume wa mwisho, lakini ndio kiumbe niliyomuumba kwamba huyu ndio atakuja kuwa mtume, wewe ni kiumbe wa kwanza kuumbwa. Hilo bado kisha wa akhirahum bi'atha, nikakuleta kukupa utume ukao wa mwisho. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ataituka sab'a min almathani, nimekupa aya 7 ambazo sisi tunazisoma kila siku. Aya 7 nimekupa. Aya gani hizo? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hizi ndio aya 7 nimekupa. Bado kasujudu pale chini, Bado kasujudu pale chini, hatujainuka pale. Nimekupa aya 7 hizo, lakini vile vile nimekupa a'tainaka al-kauthar, inna a'tainaka, nimekupa kauthar yako hiyo, ile kauthar yako uwanyweshe watu wako siku hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu watakaokunywa hiyo kauthar siku hiyo. Watukufu wa Islam, hapa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lile jambo alilolifuata sasa linakuja. Hapa ndipo anamwambia sasa, naomba zawadi yangu nilionijia huku. Zawadi gani unanipa ye Mwenyezi Mungu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma khalaqa as-samawati wal ard faraditu alayka wa ala ummatika 50 salata, nimeridhika mimi Allah subhanahu wa ta'ala, wewe na ummati wako swala 50. Nimeridhika wewe na umma wako swala 50 hizo chukua. Alhamdulillah. Tusemeni alhamdulillah. Tusemeni tena alhamdulillah. Swala ngapi? 50 amekwenda kupewa. Ndio zawadi alioitiwa kule, ndio zawadi alioitiwa pale, 50 swala hizo. Na tushauriane hapa kwa sababu ya muda, watu wengine wamekuja kuswali hawatakuwa nao mwanzo, wataona kama tunawaudhi, si ndio? Hapa zimebaki Niendelee? Mashekhe mnasemaje? Tuendelee? Haya basi tumalizie kipande kilichobaki. Shekhe fanya maji wapelekee. Huyu bwana atapitisha yale maji kwa upole, watu wachache wamsaidie, lakini tunamalizia hapa. Mtume anapenda kuona kupewa swala ngapi? Swala 50. Tayib, nyika ni chini. Wa akhadha biyadihi Jibril, akaondoka pale, kile kiwingu kikaondoka. Baada ya kupewa swala 50, kile kiwingu kikaondoka. Kilivyoondoka kile kiwingu, Jibril anamchukua mwenyeji wake, mgeni wake anamchukua. Fansarafa sarian, akaondoka naye haraka haraka. Ala Ibrahim, faata ala Ibrahim, wakaja kwa mtume Ibrahim, wakapita. Thumma ata ala Musa, kisha wakaenda kwa mtume Musa. Qala wa ni'ma sahib kana lakum, faqala ma sanati ya Muhammad, ma furidha wa bika alayk wala ummatuk, qala furidha alayya wala ummati 50 sala. Alipofika kwa mtume Musa, kama mtamkumbuka Musa tulimkuta katika mbingu ya ngapi? Tumeelewana? Alipofika hapa akasema nimefaradhishiwa swala 50 mimi na ummati wangu. Musa akamwambia irji ila rabbika, rudi kwa Mola wako, fasalhu takhfif, nenda kaombe tafifu. 50 nyingi shekhe, 50 nyingi. Fa inna ummatuka la tatiqu dhalika, umma wako hawatoweza hizo, ni nyingi. Musa nani Muhammadi.
Mimi nilipewa na ummati wangu na Bani Israili mbili tu, nanga ilipaa. Mbili tu, lakini nanga ilipaa, walishindwa. Hizo 50 ni nyingi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasikiliza ushauri aliopewa na Musa, fa ashara ilaihi Jibril, akamuuliza Jibril, unasemaje? Jibril akamwambia irji. Mtume akarejea wepesi wepesi mpaka kule Sidratil Muntaha. Alipofika Sidratil Muntaha, faghashiyatuhu sahaba, kila kiwingu kikamfunika tena. Wa kharra sajida, akaporomoka hali ya kuwa amesujudu. Thumma qala, kisha akasema rabbi khafifni, rabbi bikhaffif an ummati, Mwenyezi Mungu nakuomba nikhafifishie ummati wangu huu, hawatoweza hizo 50, nipunguzie. Fa innaha adhafa al-umam, ni umma dhaifu, hawana nguvu, hawana uwezo, maskini. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wada'tu anhum khamsa, Allah akamwambia na kuondoshea 5, zikabaki ngapi? 45. Shughuli nzito hiyo. Akaondoa 5. Thumma nhalat sahaba, kisha kikaondoka kile kiwingu. Waraja ila Musa, akarudi mpaka pale kwa Musa. Faqala, akaambia Musa, rafiki yangu, nimeondoshewa 5. Faqala Musa akamwambia, rudi Muhammad, irji ila rabbika fasalhu takhfif, rudi kwa Mola wako akakupunguzia tena. Rudi, umma wako ni dhaifu, hawatoweza. Akarejea, akarudi mpaka kule, akaenda akaondoshewa tena 5, akarudishiwa tena, zikarudi ngapi? 5, bado 40. Akarudi mpaka kwa Musa, tumeelewana vizuri? Akarudi tena, akaambia Musa, akaambia hutoweza hata hizo 40, rudi. Ikawa shughuli sasa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kwa Musa, zikao zinaondolewa 5 5 5 5 mpaka zikabaki ngapi? 5. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Na tumshukuru sana Musa na tumsifu sana Musa, kwa sababu Musa aliona kwamba sisi hatutoziweza hizi. Tumeelewana vizuri hapo? Akasema sasa, qala min khamsin salawati kullu yawmin wa laila kullu salatin bi'ashrin, kila swala moja utakayoswali sasa utalipwa kwa 10. Ukiswali 5 maana yake utakuwa na ngapi? Na malipo yake ni 50. Umeelewa vizuri hapo? Kila ukiswali moja unalipwa thawabu 10, yani sawa sawa umeswali swala 10. Kwa hiyo katika zile swala 5 utakuwa unapata thawabu ngapi? 50. Kwa hiyo zile swala 50 tunaziswali kwa siku kwa utaratibu huo. Tumeelewana eh? Hapa wakarudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na rafiki yake mpaka wakafika katika pale walipofunga ule buraku wao, na hatimaye wakamchukua buraku kwa ajili ya kuondoka.
Hii ni Mtoro TV.